Kujitambulisha, naitwa Mahsen Awadh, wengi wanafahamu MC Dr. Cheni. Nimeambatana na mama mzazi wa Elizabeth Michael Lulu, lakini pia nimeambatana na marafiki wa karibu kabisa wa Lulu, wanaitwa Team Lulu. Tunawashukuru sana kwa uongozi wa Muhimbili kwa kuweza kutupokea, madaktari pamoja na wauguzi, lakini pia tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika na sisi katika siku nzuri ya leo kwa familia ya Elizabeth Michael. Siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa Elizabeth Michael. Akaona siku yake ya kuzaliwa basi ijumuishe kuleta vitu hapa hospitali, na ana maelezo kidogo Eliza, naomba niyaeleze. Anapenda kwanza kutoa hizi zawadi ndogo. Anaamini kabisa kwamba hawa mama ambao wapo ndani hapa tunapoelekea wana machungu sana. Kwa hiyo hata yeye mama yake amepitia machungu mengi sana katika kipindi hiki kigumu ambacho Elizabeth amepata matatizo, watu wote tunafahamu. Wao wakipata faraja hao wakina mama hapa ndani na watoto wao, anaamini faraja hiyo pia atakuwa ameipata na mama yake mzazi. Lakini pia na maneno amesema, anawapenda sana hao watoto na anawaombea kwa Mungu. Anaamini wakiwa huru na kumwomba Mungu na wao wazazi, haya maradhi ambayo yamewakabili yatapona kwa muda mfupi. Anawatakia kila laheri na waweze kupona haraka. Kwa tumeambatana na hivi vitu hapa kwa ajili ya kuja kuwakabidhi watoto ambao wenye maradhi katika wodi hii ya Moi. Asanteni sana.
Mama,
Mama, karibu.
Neno lolote la kuongea labda kuhusiana na siku ya leo?
neno lolote. Neno lolote.
Mimi kwa kweli napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Zamani kidogo, nani pesa ungeshusha hiyo mic ndefu hiyo rafiki yangu.
Hii ina chogo. Afu global.
Ah, twende.
Mama, tupe majina yako.
Twende.
Okay. Kwa jina naitwa Lucrecia Karugila, mama mzazi wa Elizabeth Michael. Napenda niwashukuru kwa siku ya leo ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanangu ambaye ameona atoe zawadi hizi kwa hao watoto wenye mahitaji hapa hospitalini. Na yeye kule alipo anasema anawapenda, anawakumbuka marafiki, ndugu na jamaa wote, anaomba muendelee kumwombea.
Labda msaada huu umeambatana ni vitu gani hasa ambavyo umewaletea watoto na vina thamani ya shilingi ngapi?
Kwa